Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele.
Yes bwana, hujambo na karibu sana katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania, ikiwa leo ni Februari 10 ya mwaka 2024. Karibu sana tuweze kukuangazia, kukujuza na kukuhabarisha habari zote ambazo zimeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Na nikukumbushe, kama ndo mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali bonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele moja kwa moja kuweza kusalia mtu wa kwanza kupata taarifa na habari zote ambazo zimeweza kuandikwa kunako kurasa za magazeti. Na katika meza ya magazeti leo hii ninalo gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Mwananchi, gazeti la Nipashe, gazeti la Uhuru ukweli daima, lipo gazeti la Mwananchi, gazeti la Dira Mtanzania, gazeti la Mwanahabari, gazeti la Habari Leo, gazeti la Sport Extra, gazeti la Demokrasia, pasipo kulisahau gazeti la Champion na gazeti la Tanzania Yetu. Na moja kwa moja tuanze udukuzi wa leo kwa kuweza kuziangazia na kuzitazama habari kutoka gazeti la Mwanaspoti wakikwambia kata kiu ya michezo na burudani. Na habari kubwa katika gazeti hili inamuonesha Stefan Aziz Ki kutokea pale katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africa, lakini pia kuna habari picha ikimuonesha Clatous Chota Chama, na habari hii inaandika Gamondi aliamsha na Aziz Ki, Gamondi aliamsha na Aziz Ki, Diarra tua fasta kambini Prison pressure imepanda, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 6. Na habari hii inaandika mechi ijayo ya Dar es Salaam Young Africa ni kati ya Prison ambaye ni mwenyeji wa mchezo ambao utachezwa hapo katika dimba la Sokoine kesho, ambako majira saa 10 kamili za jioni ndiko ambako mchezo huo utaenda kuchezwa, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa wa 3. Mwanaspoti linaandika Chama huyu ndiyo yule, Chama huyu ndiyo yule, Prince Dube aendeleza rekodi kwa mnyama, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 22. Lakini pia mechi ijayo ya Wekundu wa Msimbazi Simba ni Geita Gold dhidi ya Wekundu wa Msimbazi Simba Jumatatu Februari 12 katika dimba la CCM Kirumba huko Mwanza, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 6. Mwanaspoti linaandika kadi ya bluu ya zua gumzo, kadi ya bluu ya zua gumzo, huku Arsenal kuanza na beki ili isajili Arsenal kuuza beki ili iweze kusajili, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 22. Lakini pia habari nyingine katika gazeti hili inaandika muda na siri nzito katika dimba la Azam FC, muda na Mudathir Yahya na siri nzito katika dimba la Azam Complex, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 22. Gazeti la Mwanaspoti linaonyesha ratiba EPL leo hii Jumamosi, ambako Man City kuweza kupiga dhidi ya Everton majira saa 9 kamili za jioni katika dimba la Etihad katika ukurasa 6, ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mwanaspoti linaonyesha matokeo ya mchezo wa ligi kuu Tanzania bara ambako iliweza kumkutanisha Simba pamoja na Azam FC. Dakika 90 ziliweza kumalizika kwa timu zote mbili kuweza kufungana goli 1-1 au kuweza kutoka sare ya goli 1-1, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 22. Na nikileka kando gazeti la Mwanaspoti, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Wamachinga Spoti. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Wamachinga Spoti katika siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni Luis Jose Miquissone pamoja na mchezaji wa kikosi cha Azam FC, na habari hii inaandika Simba Azam FC hakuna mbabe, Simba na Azam FC hakuna mbabe, watoa suluhu ya goli 1-1 katika dimba la CCM Kirumba Mwanza, linaandika gazeti la Wamachinga Sport katika ukurasa 6. Na habari nyingine katika gazeti hili inasema kurudi kwa Fabrice Ngoma kwa ipa Simba matumaini, kurudi kwa Fabrice Ngoma kwa ipa Simba matumaini, uvaaji kinyago wa Augustine Okrah wavutia mashabiki, linaandika gazeti la Machinga Sport katika ukurasa 22. Na nikileka kando gazeti la Machinga Sport, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Nipashe.
Habari kubwa ambayo imeweza kuandika na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Nipashe kutoka siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikionyesha Feisal Salum Feitoto pamoja na Shomari Kapombe, Prince Mpumelelo Dube yupo pia katika hii habari picha, na habari hii inaandika Simba Azam watoa na jasho, watoa sare ya goli 1-1 dhidi ya mchezo ambao uliweza kuchezwa katika dimba la CCM Kirumba hapo jana. Huku habari nyingine ikiandika Tanzania mwenyeji wa CHAN 2024, Tanzania mwenyeji wa michuano ya CHAN 2024. Waziri Ndumbaro athibitisha bungeni viwanja viwili kutumika TFF yanena, linaandika gazeti la Nipashe katika ukurasa 23. Gazeti la Nipashe linaandika Chama aiokoa Simba Dube bado mwiba, Chama aiokoa Simba na Dube bado mwiba, linaandika gazeti la Nipashe katika ukurasa 21. Na gazeti la Nipashe linaandika nahodha Nigeria aikataa kombe la AFCON, nahodha ya Nigeria analitaka kombe la AFCON, linaandika gazeti la Nipashe katika ukurasa wa 6. Na nikileka kando gazeti la Nipashe sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Dira Mtanzania. Habari kubwa ambayo imeweza kuandika na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Dira Mtanzania, kuna habari picha hapa ikimuonesha Mudathir Yahya basi, na habari hii inaandika Mudathir Yahya kuingarisha Yanga, Mudathir Yahya kuweza kuingarisha Yanga, na Benki ya Dunia kumwaga mabilioni ujenzi wa Yanga, Benki ya Dunia kumwaga mabilioni ujenzi wa uwanja wa Yanga, linaandika gazeti la Dira Mtanzania katika ukurasa 6. Gazeti la Dira Mtanzania linaandika Simba dhidi ya Azam watoka suluhu ya goli 1-1, huku habari nyingine inaandika Simon Msuva aonja utamu wa ligi ya daraja la kwanza, linaandika gazeti la Dira Mtanzania katika ukurasa 21. Na nikileka kando ya gazeti la Dira Mtanzania sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandika na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Dira ya Mtanzania Mwanahabari, na habari kubwa katika gazeti hili inamuonesha Prince Mpumelelo Dube pamoja na Shomari Kapombe. Na habari hii inaandika dabi ya Dar es Salaam hakuna mbabe, dabi ya Mzizima dhidi Azam FC kimkaribisha akikaribishwa na kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, hakuna mbabe, watoa sare ya goli 1-1 hapo katika dimba la CCM Kirumba. Azizi Ki awasili kuongeza nguvu katika kikosi cha Dar es Salaam Yanga Afrika katika ukurasa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Yanga NMB waja na kadi maalum zenye bima za mamilioni, linaandika gazeti la Mwanahabari katika ukurasa 22. Nikilika kando gazeti la Mwanahabari sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Habari Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandika na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Habari Leo, kuna habari picha hapo ikimuonesha hawa ni wachezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba pamoja na kikosi cha Azam FC, na habari hii inaandika Chama iokoa Simba CCM Kirumba, huku Masaka nje Twiga Stars, huku habari nyingine ikiandika Gamondi aliye na washambuliaji katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Nahodha wa Nigeria atoa taji AFCON 2023. Na lakini pia kuna habari picha hapa ikionyesha kikosi au ratiba ya AFCON ambako leo hii mshindi wa tatu anasakwa, ambako DRC Congo kuweza kupiga dhidi ya Afrika Kusini majira saa 12 za jioni, na fainali ni hapo kesho ambako Ivory Coast ataweza kukipiga dhidi Nigeria majira saa 12 za jioni, ndiko ambako mchezo huo utaenda kuchezwa, linaandika gazeti la Habari Leo katika ukurasa wa 6. Na nikilika kando gazeti la Habari Leo sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwananchi. Habari kubwa katika gazeti hili la Mwananchi ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kikubwa zaidi, kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wa Poland, na habari hii inaandika mradi wa SGR waguswa ziara ya Duda, na habari nyingine inaandika bunge laitaka serikali iweze kusomesha ukatili kwa wanawake na watoto. Bunge laitaka serikali iweze kukomesha ukatili kwa wanawake pamoja na watoto. Chanzo cha ubadilikaji kwa utamaduni wa vyakula Kagera, linaandika gazeti la Mwananchi katika ukurasa 22. Daktari mbaroni kwa tuhuma za wizi wa vifaa vya ujenzi wa hospitali. Na madaktari 10 watiwa kitanzi, 6 wasimamishwa kazi kwa kutofautiana miiko ya kazi, wengine waonywa, mwingine atiwa hatiani kumfanyia mgonjwa upasuaji usio na viwango uliomsababisha ulemavu wa kudumu, linaandika gazeti la Mwananchi katika ukurasa 22. Mahakama Kuu yatengua uamuzi wa Rais Samia. Mahakama Kuu yatengua uamuzi wa Rais Samia. Na habari nyingine naandika mahojiano maalum, ukweli ndoa ya MC Pilipili na hatima ya kanisa lake, linaandika gazeti la Mwananchi katika ukurasa 22. Na nikileka kando gazeti la Mwananchi sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii, kuna habari picha ambayo inaandika koti yatengua uamuzi wa Rais Samia. Koti yatengua uamuzi wa Rais Samia ni wa kumstaafisha utumishi DC ya amuru arejeshwe kazini, linaandikwa gazeti la Nipashe katika ukurasa pili. Gazeti la Nipashe linaandika maeneo sita kuzinufaisha Tanzania na Poland. Maeneo sita ya kuweza kuinufaisha Tanzania pamoja na Poland, huku bunge laibua ufisadi wa ICC, linaandika gazeti la Nipashe katika ukurasa 22. Yanga yapelekwa polisi, Simba TRA. Yanga yapelekwa polisi huko Simba TRA, linaandika gazeti la Nipashe katika ukurasa 23. Gazeti la Nipashe linaandika Makonda atishia kushtaki waziri kwa utendaji mbovu, huku ufinyu wa bajeti wa kuhamisha ujenzi wa ofisi za ubalozi mbaroni kwa kuweza kutuhumiwa wizi wa vifaa vya hospitalini, linaandika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii katika ukurasa wa 22. Na nikileka kando gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Dira Mtanzania. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Dira Mtanzania katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na habari hii inaandika Rais Samia akaribishwa uwekezaji kutoka Poland. Rais Samia akaribishwa uwekezaji kutoka Poland, ataka kuja na kuweza kuwekeza katika sekta ya utalii hususan ujenzi wa hoteli. Afunguka safari za moja kwa moja kati ya Tanzania na Poland ni kwa lengo la kuweza kuongeza kwa utalii kutoka nchini Poland kuja moja kwa moja katika ardhi ya Tanzania, linaandika gazeti la Dira Mtanzania katika ukurasa 22. Na Mwingira anukia kuvaa buti CWT, walimu wamtaja kuwa alifaa kuwa katibu wao wa chama hicho, wasema utendaji wa kazi unaridhisha na ndio kipenzi chao, linaandika gazeti la Dira Mtanzania katika ukurasa 6. Gazeti la Dira Mtanzania linaandika minazi mirefu wamlilia Makonda majengo ya Sudek TMA. Minazi mirefu wamlilia Makonda majengo ya Sudek pamoja na TMA, huku Dr. Mipango zinahitajika tafiti zaidi ili kuweza kubainisha visababishi vya magonjwa ya moyo, linaandika gazeti la Dira Mtanzania katika ukurasa wa 23. Na nikilika kando gazeti la Dira Mtanzania sasa mikononi mwangu naliangazia hili ni gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge, na habari kubwa katika gazeti hili inaonyesha rais wa Poland pamoja na rais wa Tanzania, na habari hii inaandika Poland kutoa bima ya mkopo utekelezaji wa mradi wa SGR. Rais Samia asema mkopo utasaidia kuweza kukamilisha vipande vya Makutupola Tabora na Tabora Isaka, huku awakabidhi wawekezaji kutoka Poland kuweza kuchangamkia fursa za uwekezaji katika sekta ya utalii. Tanzania na Poland kuimarisha zaidi ushirikiano kwa kuweza kuanza safari za moja kwa moja, linaandika gazeti la Machinga kwa sauti ya nyonge katika ukurasa 6, ukurasa 2 na ukurasa 3 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mpango asema jitihada zinahitajika kuweza kutoa elimu katika magonjwa yasiyoambukizwa, huku serikali yashusha magari mawili hospitali ya Benjamin Mkapa Dodoma. Na habari nyingine katika gazeti hili inaandika Makonda teta na Wamachinga Iringa awataka kuweza kuwa na umoja, linaandika gazeti la Machinga katika ukurasa 21. Na nikileka kando gazeti la Machinga sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Mwanahabari kunako siku hii ya leo, kuna habari picha hapo ikimuonesha huyu ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na rais wa Poland, na habari hii inaandika Tanzania Poland kufungua safari za moja kwa moja. Rais Samia asema zitachochea zaidi katika utalii Kwa kuwa Poland itaongeza kuwa na watalii wengi, huku wakaribisha wawekezaji kutoka Poland kuweza kuchangamkia fursa za kuweza kuwekeza utalii na ujenzi wa hoteli, linaandika gazeti la Mwanahabari katika ukurasa 6. Dr. Mpango atoa uelekeo wa vita dhidi ya magonjwa yasiyoambukizwa. Makonda, endeleeni kuweza kuamini Chama cha Mapinduzi, afikisha salamu za upendo kutoka kwa Rais Samia wa wananchi wa Njombe, awakumbusha kuendelea kuthamini na kuweza kupenda CCM maana ndio mwokozi wa kweli, linaandika gazeti la Mwanahabari katika ukurasa 22. Mwanahabari linaandika serikali yafikisha mitambo ya megawati 20 umeme mkoa wa Mtwara, huku habari nyingine ikiandika sita wafa maji kwa kuweza kutumbukia kwenye madimbwi Kilindi, linaandika gazeti la Mwanahabari katika ukurasa wa 22. Na nikileka kando gazeti la Mwanahabari sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Tanzania Yetu, fahari ya Mtanzania. Habari kubwa katika gazeti hili inaandika na ambayo imeweza kupewa kipaumbele kwa ukubwa zaidi inaandika wadau wa maendeleo waitwa kuweza kushirikiana na Tanzania kuweza kusaidia kuongeza uzalishaji wa mazao ya chakula, linaandika gazeti la Tanzania Yetu katika ukurasa 6. Naibu waziri wa Pinda ataka upendo kwa watumishi. Wizara Mhagama au Waziri Mhagama ampongeza Rais Samia, huku Tanzania Poland kuanza safari za moja kwa moja. Rais Samia ayasema hayo jana Ikulu akiwa na mgeni wake wa Rais wa Jamhuri ya Poland hapo jana. Huku Makonda, watendaji wote wa serikali wajua wanamheshimu Rais Samia kwa kuweza kuhudumia wananchi, linaandika gazeti la Tanzania Yetu katika ukurasa 6. Na serikali yatimiza ahadi ya kuweza kupeleka umeme wa uhakika Lindi, Mtwara, Simba Azam 1-1 hakuna mbabe, linaandika gazeti la Tanzania Yetu, fahari ya Mtanzania katika ukurasa wa 22. Na nikilika kando gazeti la Tanzania Yetu sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Habari kubwa ambayo imeweza kuandika na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, kuna habari picha hapo ikimuonesha huyu ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia yupo Philip Mpango ambaye ni makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na habari hii inaandika Poland kuwekeza katika sekta sita nchini. Poland kuwekeza katika sekta sita nchini. Samia ahusishwa kwa utayari kusaidia ujenzi wa SGR, huku Mpango aagiza mipango kukabiliana na tabia ya nchi. Tani 5,000 zaidi sukari zapokelewa. Serikali yaondoa kodi yataka usimamizi bei elekezi. Habari hii inaandikwa katika ukurasa pili. Huku Mtwara, Lindi, Kuchere umeme wa uhakika upo. Huku Januari JWTZ wako DR Congo kulinda amani si kupigana, linaandika gazeti la Habari Leo kunako ukurasa wa 23. Na madaktari 16 wafungiwa leseni, wahudumu wanne wafutwa. Huku habari nyingine ikiandika bunge la toa maazimio 15 RUWASA kutoa huduma bora, huku serikali yatakiwa kuweza kubaini tua ufanisi wa manufaa ya mikataba, linaandika gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Mkandarasi aliyejenga kalavati bovu Kagera awakaribisha wanasheria, linaandika gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Na mpaka kufikia hapa sina la ziada, na nikukaribisha katika kurasa za magazeti na kurasa zingine ambazo zitaendelea kujiri katika channel hii. Subscribe na bonyeza alama kengele moja kwa moja uweze kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa na habari zote kutokea hapa katika channel yetu. Na mpaka kufikia hapa sina la ziada, asante na kwaheri.